Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo ameshiriki mkutano maalum wa 18 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki uliofanyika kwa njia ya mtandao leo tarehe 22 Disemba 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa yale ambayo Rais Samia amezungumza katika mkutano huo ni kuhusiana na DRC Congo kujiunga na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Excellencies, today's meeting is very important as it is going to set a new milestone to our integration. We have considered the verification mission report on readiness of DRC to join the community, and we have given directives which will expedite finalization of the remaining processes. We all know the importance of DRC joining our community, as all partner states have long and close cooperation by either bordering or having trade relationship, which will enhance prosperity of our people and the region. Moreover, DRC is only joining her brothers and sisters. Excellencies, the United Republic of Tanzania continues to believe that our integration process should be rule-based and efforts should be made to ensure that all partner states adheres to the established rules, procedures, and processes. We should also continue to encourage principles of collective bargaining in dealing with the agenda of the outside world, particularly on matters of common interest. And at this point, my dear brothers, I would like to reiterate the commitment of the United Republic of Tanzania in ensuring that together we take our integration to higher levels. Being the host of the headquarters of the community, I'd also like to reassure you of Tanzanian continued commitment to facilitate its smooth operation, considering this summit's theme, deepening integration, widening cooperation.
Naye Palamagamba Kabudi ameelezea kwa kina yale ambayo yamezungumzwa kwenye mkutano huo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya kwanza katika kikao cha wakuu wa nchi amezungumza mambo makubwa yafuatayo. Moja ni kueleza kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni mwanachama mwanzilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki itahakikisha kwamba inashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inatimiza malengo yake, na malengo hayo yamekwisha anza kutimizwa katika umoja wa forodha, soko la pamoja, na sasa tunapoelekea katika umoja, sarafu moja. Lakini la pili, amehakikishia Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba Tanzania tukiwa ni wenyeji wa makao makuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tutahakikisha kabisa kwamba sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inafanya kazi zake kwa ufanisi na kutoa msaada na uwezeshaji wowote unaotakiwa. La tatu, amesisitiza kwamba ili jumuiya yetu hii iendelee kuwa imara, tuendelee kuheshimu mkataba, yani treaty ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kanuni na sheria tulizojiwekea, ili jumuiya yetu iwe ni jumuiya ambayo imejikita katika misingi ambayo imewekwa ndani ya mkataba huo. Hao ndio mambo matatu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake ya kwanza kwa wenzake ambayo imepokelewa vizuri na wenzake aliyoyasisitiza katika hotuba yake.